Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kiswahili Halaqah ambayo kwamba huandaliwa kila Ijumaa Mosi na Ijuma Pili. Kwanza kabisa nitazitoa shukrani zangu nyingi sana kwetu, kwa ndugu zetu wote wasikilizaji ambao kwamba huacha shughuli zao na kuweza kujumuika nasi ili tuweze kupata neema zake Mwenyezi Mungu na fadhila zake, na vile vile tuweze kuzidi kuelimika kutoka kwa mashehe wetu mbalimbali. Siku hii ya leo sitokuwa na mengi, ningependa tu kufahamisheni na furaha kubwa kumpata shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi ambaye kwamba muda mrefu sisi tumeweza kumfuata kwenye mitandao ya kijamii, na siku hii ya leo ni faraja yetu kubwa sana kuwa naye live katika ukumbi wetu huu ambao kwamba ni unaandaliwa na ndugu zetu Waislamu kutoka kanda hili la bara la Amerika. Siku hii ya leo ningependa kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Twaha Sulaiman kutoka Canada aweze kututambulisha shekhe ni mtu gani kwa ufupi, kisha shekhe atakuwa kwenye mic inshallah. Karibu Sheikh Twaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Amma ba'd. Naam, ndugu wasikilizaji wapendwa, nina furaha isiyokuwa na kifani kuweza kumkaribisha shekhe wangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Sheikh Yusuf Abdi katika ukumbi wetu wa kheri wa Kiswahili Halaqah. Bila shaka tunamshukuru Sheikh Yusuf kwa ukarimu wake kuweza kukubali kujiunga nasi, akaacha dhurufu zake kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi yanayohusu mafunzo bora ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hilo nasema jazakumullahu khairal jazaa Sheikh Yusuf. Mola atakulipa malipo bora kwa juhudi zako za kutumikia Uislamu.
الله يبارك. نعم.
Na ndugu zangu Waislamu, bila shaka Sheikh Yusuf ni maarufu sana. Wengi wetu tunapenda kumsikiliza mawaidha yake kupitia mitandao ya kijamii na anatuvutia sana. Ama kwa wale ambao hawamfahamu kwa jina, anaitwa Sheikh Yusuf ibn Yusuf ibn Abu Bakar. Sheikh ni mkazi wa mji wa Mombasa nchini Kenya na ni imam na khatib wa Masjid Ibrahim. Sheikh ameanza kutumikia Uislamu, ndugu zangu Waislamu, toka utoto wake. Alianza kuwa muadhini wa masjid toka akiwa na miaka 9, umri wa miaka 9. Kisha masomo yake ya msingi ya dini kasoma kwenye madrasa kwa jina ya Imam Shafi huko Mombasa. Hapo ilikuwa ni anasomea mustawa wa ibtida na mutawasit. Kisha mustawa wa thanawi kasomea kwenye maahadi ya Kisauni mjini Mombasa. Kisha baadaye kajiunga na Jamia Umm Durman nchini Sudani, huko kasomea zaidi kunako fani ya ulinganizi adawatu ila Allah. Na pia shekhe ana kipaji katika kutoa khutba, na sasa anafanya dawa kupitia media. Ana vipindi kwenye idhaa kama Radio Salam, ana kipindi kinaitwa Shababu Mustakbal kila Jumamosi, kipindi kizuri mashallah. Pia na kwenye TV Afrika huwa ana vipindi, hata kwenye social media, kwenye Facebook anaandika makala, anafanya dawa, na alhamdulillah shekhe yupo katika nyanja ya dawa tokea bado mdogo, hajabaligh. Ameanza kupenda mimbari akiwa na miaka 14 mpaka leo anazidi kutupa faida kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sitakuwa na mengi ya kusema, ningeomba tu tumazime akili zetu, nyoyo zetu, fikra zetu zote tuzilete kwake, tumsikilize ili tuweze kupata faida kwa yale ambayo Sheikh atatufikishia siku ya leo. Falyatafadhal mashkuran maajura Sheikh Yusuf. Waislamu wana hamu ya kusikiliza, wako makini sawa sawa. Tafadhal Sheikh.
طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ndugu zangu, kwanza nina furaha kuweza kushirikiana na nyinyi japokuwa tuko mbalimbali ki viwiliwili, lakini tuko pamoja kifikra na akili na kijambo kama hili la kheri. Ningependa kwanza kutoa shukurani zangu za dhati kwa wale wasimamizi wa jambo kama hili na juhudi kama hii kuweza kutumia mtandao au teknolojia hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea na kuzigeuza kuwa ni neema na kuweza kufaidika nazo, kwani vyombo kama hivi tunaweza kuita ni silaha ambazo zinaweza kutumika kwa pande zote, zinatumika kwa kheri na zinatumika kwa shari. Na kama vile tungeweza labda kuudhika sisi tunapoona mtu anatumia silaha kama hii kwa katika shari, basi hatuna budi kushukuru na kuwapa pongezi wale ambao wanaweza kuitumia silaha hii katika mambo ya kheri na kuwa ni neema kwetu sisi Waislamu, wala sio adhabu na nakma. Sijui kama mwanisikiliza, sijui kama mwanipata vizuri.
Ndio Sheikh, tunakupata vizuri Sheikh, karibu.
Alhamdulillah. Kwa hivyo shukrani zangu kwa hawa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa juhudi zao hizi awekee katika mizani hasanatihim yawm alqiyama.
Amin.
Vile vile mumenipa inwani hii ya taamul maa al-akharin, jinsi ya kuamiliana na wengine au jinsi ya kuamiliana na wasiokuwa sisi. Kwa hakika inwani hii ndugu zangu ni inwani kubwa, na nampa pongezi aliyechagua hii inwani kwa sababu ni inwani munasib inaonasibiana zaidi na nyinyi mnaoishi katika sehemu kama hizo za mchanganyiko baina ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, katika kipindi ambacho tumeishi na utata mwingi baina ya Waislamu, hususan ikija kwenye masala ya itikadi kuhusu alwala walbara. Tunaona ya kwamba yani kifungu hiki katika masala ya aqida cha alwala walbara kinahitajika kifahamike vizuri, au ipo haja ya wanazuoni wajaribu kusahihisha baadhi ya ufahamu ambao umeganda kwenye akili za wengi. Naweza kusema jambo la kusikitisha ni kuwa tumepindukia sisi katika albara, na hiyo albara yenyewe baadhi yetu katika Waislamu tumefanya ghuluu katika hiyo albara. Albara maana yake ni kutenga au kuwatenga wale wote walio kinyume na kaulu la ilaha illa Allah na kuwachukia. Lakini tukifafanua maana yake halisi ni kuchukia ile kufuru walionayo na kutokukubaliana na ibada zao, wala haimaanishi kuwa hatuwezi kuamiliana nao, na tutakuja kufafanua kule mbeleni. Lakini pia katika hii albara wapo waliofanya ghuluu kiasi cha kwamba wakawatenga wasiokuwa Waislamu na kuwakata kabisa, bali na kuwafanyia uadui bila ya haki, bali kuna wengine wakavuka mipaka ikawa albara liljamii likulli man yukhalifuhu ra'ya sawa kana musliman au ghair muslim. Wengine wakaenda mpaka katika albara wakawakata ndugu zao hasa Waislamu kwa hoja ya kwamba labda ametofautiana na yeye katika masala fulani au rai fulani, aidha masala ya kifiqhi au furu' vile vile katika aqida pengine au mambo madogo madogo haya. Ukapata leo watu wanaweza kufanyiana bara kupitia ahzab, kupitia vikundi, kupitia mitazamo, kupitia afkar. Tunaweza kusema hiyo ni moja katika ghuluu, yani kuvuka mipaka na kulichukulia jambo vibaya ambavyo sivyo ilivyokusudiwa katika dini. Na la kusikitisha zaidi ni kwamba Hili alwala, alwala maana yake ni kupenda, tunaweza kuingiza ndani kunusuru au kusaidia wale wote ambao wanakubaliana na kalimatu tauhid la ilaha illa Allah wa humul muslimun, kuwapenda na kuwa na wao na kuwatetea na kuwasaidia, ndiyo inachukua hayo yote maana ya alwala. Lakini mimi nawaambia Waislamu, kabla hatujakwenda kwenye albara, aina alwala fina, iko wapi hii wala katika maisha yetu Waislamu? Mbona Waislamu leo hatupendani? Mbona Waislamu leo hatusaidiani? Mbona Waislamu leo hatupeani? Mbona Waislamu leo, kwa nini yote yale ambayo yanafungamana na alwala twaona ni kinyume chake? Waislamu wanahusudiana, Waislamu wanapigana, Waislamu wanatukanana, Waislamu wanazozana. Tuko wapi sisi na maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammadur Rasulullah, yani Muhammad mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja naye, ashidda'u 'alal kuffar, ni wakali mno tabia zao kwa al-kuffar, makafiri. Na hapa al-kuffar ni makafiri fulani, hii alif wal lam lilma'rifa, sio wote. Al-kuffar hapa ni wale ambao wanaotupiga vita sisi Waislamu na wanaotuingilia katika dini yetu na kututoa kwenye majumba yetu. Ashiddau ala al-kuffar, kisha ruhamau bainahum, ruhamau bainahum, wakiwa ni wenye kusikitikiana na kuhurumiana wao kwa wao. Sisi Waislamu wa leo tuko wapi na aya kama hizi? Kwa hivyo ndugu zangu, tukizungumzia masala ya kuamiliana na wasiokuwa sisi, baada ya kufafanua hili neno alwala walbara, nasema ni maudhui muhimu sana kwa sababu ya utata ambao umepatikaniwa leo hivi baada ya kudhihiri vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ulimwenguni. Kifungu kama hiki kinahitaji kieleweke vizuri, maana tumejipata katika kipindi kigumu cha mapambano kama haya, na wakati huo huo kuna ndugu zetu Waislamu wanaishi katika nchi ambazo si za Kiislamu, nchi ambazo haziongozi Kiislamu, lakini ina Waislamu wengi wengi sana. Vipi wataweza kuamiliana hao Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Kwanza nataka kuwaambia kitu kimoja, ndugu zangu mnaonisikiliza, kwamba Muislamu amesifika kuwa ni mtu mwenye akili, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa watu wenye akili, na wanaozingatia aya za Mwenyezi Mungu ni watu wenye akili. Na mwenye akili siku zote ni mtu anayeweza kubainisha au kutofautisha baina ya haki na batil, baina ya maslaha na mafsada, baina yanayoweza kuwaletea maslahi na kuwaletea maharibifu au mabaya, baina ya zuri na baya, baina ya ambalo lafaa kutangulizwa na lafaa kuchelewesha. Yani huyu ndiye Muislamu. Sasa Muislamu mwenye akili anapoishi mahali pamoja na wasiokuwa Waislamu na wakajijua ule mustawa wao, udhaifu walionao au kiasi cha nguvu zao, hapo ndipo wanapotakiwa watumie akili zao na wajue pale wataishi namna gani, ni yapi ambayo yanaweza kuwapa wao maslahi yao katika ile sehemu wanaoishi. Munaweza labda kwa kutumia atifa, emotion, mukawa nyinyi mwataka kuyafanya mambo kwa akili zenu mwaona kuwa ni sawa, lakini yakaja yakawaletea madhara makubwa. Kumbe mulisahau kuangalia waqi wenu mnaoishi, na mulisahau kujipima nyinyi nguvu zenu, mko na nguvu za aina gani, na muliacha kuangalia baina ya masalih na mafasid, mkayafanya mambo hatimaye mkaonekaniwa nyinyi mnaingia kwenye madhara makubwa. Ni vizuri Muislamu anapoishi aangalie waqi anaoishi. Ukimruhusu kukimbia akimbie, ukiwa haumruhusu kukimbia atembee. Basi ni heri kutembea hata ikiwa hatua ni 1000 ufike, lakini kuliko kukimbia kisha uanguke. Na wenye akili nafikiri wamefahamu mfano huu nilioutoa. Kwa hivyo, kaifa nataamal maa al-akharin au maa al-ghair, naweza kusema kwa lugha nyingine, Muislamu na asiyekuwa Muislamu yoyote mwingine, awe Mnasara, awe Yahudi, awe Mmajusi, awe Mkristo, awe pagani, awe hana dini, lazima lakini katika hawa wote tunaoamiliana na wao pamoja na Waislamu tuweze kuzungumzia ile alaka inatakiwa iwe vipi. Sasa kwanza kabisa nataka niwaambie kitu kimoja. Waislamu lazima tujue jambo moja.
Kadhia ya kuishi na watu vizuri, dini yetu jambo hilo limelipa kipaumbele mkubwa sana. Na mimi nawaambia ndugu zangu, hana dini asiyejua kuamiliana na watu, bali dini yetu imekuja kwa lengo hilo. Tazameni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kuja kutimiza, kuja kuendeleza zile tabia zilizokuwa njema. Tukizungumza tabia njema kwa lugha shamil, tutazungumza jinsi ya kuamiliana na wanadamu. Kwa hivyo hili katika dini limepewa mahali pake pakubwa. Hata baadhi ulama wanasema ibara hii ya Mtume kusema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi ni kama vile kusema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Pamoja na kwamba hija ni mambo mengi, lakini aliposema kwamba hija ni Arafa kuonyesha umuhimu wa Arafa katika zile nusuk za haji. Na aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si kuwa mtume wetu katumilizwa juu ya hilo peke yake, katumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengi, kuja kufundisha watu itikadi ya sawa, kutoa watu katika giza, kuja kufundisha watu kuabudu. Lakini alipotumia neno innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, wanazuoni wasema huku ni kuonyesha umuhimu wa kuamiliana na watu. Ndio utaona wengine wanasema hii ni hadith marfu, wengine wanasema ni maneno ya sahaba, lakini almuhim tuache kuwa ni hadith, isiwe ni hadithi, yawe ni maneno ya mtu tu. Ad-din al-muamala, ukiangalia maana yake ni kweli. Na ukija kuangalia ndugu zangu, hizi ibada zote ambazo Mungu ametuwekea, ukija kutafuta makusudio yake, basi ibada zote zimekuja kutufunza sisi akhlaq. Na ambaye hatoishi na watu vizuri, mtu huyo hakuna athari ya ibada zake katika maisha. Ibada lazima ziwe na athari. Kwa hivyo athari za mtu kwa amwabudu Mungu ni jinsi ya kuishi na watu. Sisi tunataka kumuona msomaji wa Qur'ani, basi ile Qur'ani anaitabikisha kwenye kutembea kwake, kwenye kula kwake, kwenye kuishi kwake na watu. Haijalishi wewe una picha gani, haijalishi umevaa nguo vipi, haijalishi wewe ni kabila gani, wala madhari yako ni yapi, au ukae msikitini usiku mpaka asubuhi na tahajjud haikupiti. Yote hayo sio yanayotazamwa. Hayo yanaweza kuwa labda baadhi ya mambo yanayotakiwa mtu kuyafanya, lakini athari ya hayo ni kwenye maisha yako, jinsi unavyoamiliana na watu, jinsi unavyotekeleza haki za watu, haki za majirani, haki za ndugu, haki za wake, haki za watoto. Na huyu mtu hakika anayeishi hivi ndiye anayejua Uislamu, na ndio tunaweza kusema huyu ni Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituamrisha sisi kuingia katika Uislamu wote: Uislamu aqida, Uislamu ibada, Uislamu akhlaq, Uislamu muamala. Kwa hivyo unapomuona mtu anatembea barabarani, tunataka kumuona ni kama Qur'ani inatembea barabarani, jinsi unavyomuona anavyoamiliana na watu, jinsi unavyomuona. Kwa sababu ndugu zangu, haiwezi dini imalizike kwenye ibada peke yake, haiwezi kabisa, kwa sababu ibada ni muda maalum. Ikiwa ni sala moja yenyewe inachukua dakika 10, ikiwa ni sala zote ipe jisali moja kwa siku, una masaa 24. Katika masaa 24 ukitoa jisali moja, masaa 23. Wataka kuniambia ndugu yangu, masaa 23 waishi bila ya dini? Ndio utaona muda mwingi wa Muislamu unakuwa katika muamala, wala haui katika ibada. Na ule muamala wote unaweza kuchukulia ni ibada kwa nia saliha, hata katika mubahat, hata katika mambo ambayo asli yenyewe hayako katika sheria, mambo mubahat ambayo ukiyafanya usipoyafanya hayana dhambi, hayana thawabu, lakini ukiyafanya kwa nia nzuri, bila shaka wewe unaweza kupata ajr na ukatukulia kwamba hiyo ni ibada. Kwa hiyo utapata ya kwamba yani mwanadamu maisha yake mingi yumo katika kuamiliana na watu, aidha kazini au nyumbani au sokoni au kokote kwingine. Sasa huwezi ukaniambia dini yako wewe utaimaliza kwa dakika 10 kwenye sala yako ndio dini imeisha. Ukitoka nje wewe ni jambazi, ukitoka nje wewe ni muhuni, ukienda katika kufanya kazi wewe mlaji riba, ukienda ukitangamana na watu wewe ni mghashashi, yani mwenye kughishi watu na kuwahadaa, ukienda kuoa wewe shekhe ni mtu dhalimu wa kudhulumu wanawake, ukienda katika kisha uniambie wewe una dini eti sababu umevaa kanzu au waswali swala tano au afunga Ramadhani. Haiwezekani. Ramadhani ni mwezi mmoja katika miezi 12, haji ni mara moja katika umri, zaka ni mara moja katika mwaka. Kwa hivyo ndo nikawaambia ndugu zangu, lazima tuelewe kwamba dini ni maisha, maisha ni dini. Kwa hiyo tunapozungumzia kuamiliana na watu, kabla hatujakwenda kuamiliana na wengine, Waislamu lazima tujue kwamba dini yetu imeipa kipaumbele masala ya kuamiliana na watu kwa uzuri, na hiyo ndio inaoitwa husnul khuluq. Tazama katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema nini katika hadithi iliyopokelewa na Abi Dharr al-Ghifari na vile vile Muadh bin Jabal, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, popote pale ulipo muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Waatbi'i sayyi'ata alhasana, jambo baya unapolifanya fuatisha zuri baada yake, tamhuha, litakwenda futa. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Misingi mitatu hii wanazuoni wanasema katika hadithi hii ni misingi ya kumpa mwanadamu yoyote anayetaka kufaulu irshad. Binadamu yoyote anayetaka kufaulu katika maisha yake aifuate hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi rawahu at-Tirmidhi, imepokelewa na kina Muadh bin Jabal na Abi Dharr. Mtume alipomwambia ittaqillaha haithuma kunt, muogope Mola wako popote pale ulipo. Kwa hivyo taqwa Allahi alaqa baina ya mja na Mola wake. Kisha wa atbi'i sayyi'ata alhasana, hii ni alaka baina ya mja na nafsi yake, kwamba wewe jinsi utakavyokuwa mcha Mungu bado wewe ni binadamu, wewe si mcha Mungu malaika, wewe ni mcha Mungu mwanadamu. Unakosea, unateleza, unasahau, lakini atbi'i sayyi'ata alhasana, unapofanya jambo baya fuatisha zuri, tamhuha, litakwenda kufuta, yani lile jambo ambalo ni zuri umelifanya litakwenda kufuta baya. Alafu mwisho inakuja alaka yako wewe na watu, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia zilizo nzuri. Sasa hapa nataka mulahidh jambo moja. Jambo la kwanza tulahidh hapo, tazameni baada ya takwa imekuja kuwa mkifanya mabaya fanyeni zuri, kuonyesha ya kwamba mcha Mungu pia anakosa na anatakiwa afanye mazuri, afute yale makosa yake. Na Mungu amewasifu kwenye Qur'ani wacha Mungu kwa sifa hiyo, aliposema kuwasifu wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaidh wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kisha mbele alisema nini? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim. Hatta wale wanapofanya madhambi na kudhulumu nafsi zao wanamkumbuka Mola wao, hao pia wanaitwa wacha Mungu. Kwa hiyo jambo la mwisho, tazameni, baada ya kwamba sisi tukifanya dhambi tufanye yaliyo mazuri ili mazuri yale yafute. Mwenyezi Mungu atuambia tutangamane na watu kwa wema. Subhanallah, kama kwamba tuambiwa ikiwa mazuri hufuta yaliyo mabaya, lakini kumbukeni kuna baya moja mkilifanya hilo baya linaweza kufuta mazuri. Nalo mbaya lipi? Suul khuluq. Katika hadithi ndefu ya Abu Daudi, Mtume sala sallam mwisho anasema katika hadithi hiyo kwamba wa inna su'al khuluq, jueni ya kwamba tabia mbaya, wa inna su'al khuluq la tufsidu al-amal, jueni ya kwamba tabia mbaya inaharibu matendo, inafuta, inapoteza matendo, kama vile yufsidu al-khallu al-asal, kama vile siki inavyoharibu asali. Ndipo Mtume sallam katika nasiha yake hii kuwapa masahaba zake na kutupa sisi, mwisho asema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamaneni na watu kwa tabia nzuri ili musende mkazifuta thawabu zenu. Na mkitaka kufahamu hadithi hii kwa uzuri zaidi, basi tusome hadithi ya Muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza masahaba zake, mwamjua nyinyi Muflis ni mtu gani? Wakamwambia Muflis, ya Rasulullah, kwetu sisi ni mtu ambaye hana chombo, hana kitu, hana dirham, hana dinar, hana dolar, hana shilling, hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, almuflisu fi ummati, yani jueni ya kwamba muflis katika umma wangu si huyo mnayemfikiria nyinyi, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu, ni yule atakayekuja yauma alqiyama bi'a'malin kaljibali, atakuja siku ya Kiyama na matendo kama majabali mengi, bisalatin wa zakatin wa saumin wa hajj, atakuja na matendo mengi. Waqad shatama hadha. Lakini tazameni Kasoro yake na upungufu yake uko wapi? Kwamba yeye kaja na matendo yote hayo mazuri, lakini pamoja na hivyo alikuwa akimtukana huyu, akimpiga huyu, akimdhulumu huyu, akila mali ya huyu, akimsengenya huyu, yani yeye kafeli kwenye akhlaq. Sasa tazameni mtu ambaye hana akhlaq, mwisho wake unakuwaje? Kesho mbele ya Allah hakuna dhulma, kila mtu atalipwa kwa haki yake. Waliodhulumiwa wote kesho watapewa haki zao. Sasa watakuja mbele ya Allah wote wanamlilia Mwenyezi Mungu kwamba fulani kawadhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala atachukua zile thawabu atawapa wale watu mpaka zitaisha zile thawabu zake. Na ikiwa kutakuwa bado wapo waliodhulumika na thawabu za huyu bwana zimeisha, basi watapunguziwa wale waliodhulumiwa madhambi, aongezewe yule dhalim, kisha atupe kwenye moto wa jahannam. Hadithi hii ikiwa ni wenye kuzingatia sisi Waislamu, inatupa picha ya wazi kabisa kuhusu umuhimu wa mtu kuwa na tabia njema, umuhimu wa mtu kuamiliana na watu vizuri. Haina uhusiano kabisa na masala ya baina yako na Mola wako, kwamba wewe waswali sana ama wafunga ama waleta azkar ama wafanya haji. Ndugu zangu, mnaweza mkayafanya yote hayo, kesho siku ya Kiyama yote hayo mkaenda mkazimaliza kuwapa wanadamu, mtakapofeli kuamiliana na wanadamu vizuri. Na tazama katika hadithi hii vile vile kuna mulahadha mwingine. Mtume asema wa khaliqin nasa, tangamaneni na watu. Hakusema tangamaneni na waumini, tangamaneni na Waislamu, tangamaneni na jamaa zenu wa karibu na kabila lenu, la. Wa khaliqin nasa, tangamaneni na watu, yani watu wote. Watu kwa sababu gani? Wanaoishi duniani hakuna mtu anayependa kufanyiwa mabaya. Kwa hivyo na wewe usimfanyie mtu ubaya. Hakuna asiyependa kufanyiwa mazuri, kwa hivyo na wewe fanyia watu mazuri. Sasa tukisha kumaliza ndugu zangu katika mukaddima huu wetu mfupi na kueleza umuhimu wa kuamiliana na watu vizuri, zipo hadithi nyingi tu kuonyesha fadhila zake, japo wakati wetu hautaturuhusu kwa sababu sisi mada yetu hatuko kuzungumzia akhlaq, isipokuwa nimeona ni madkhal au ni mlango ili ni watandikie muweze kufahamu yale tutakayozungumzia kuhusu alaka yetu na wasiokuwa sisi. Ikiwa iko alaka baina yetu na wasiokuwa sisi, je, hakuna umuhimu wa kujua kwanza umuhimu wa kuwa kuishi vizuri baina yetu sisi Waislamu? Ndipo nikaanza na masala ya akhlaq na masala ya muamala, mjue kwamba hili la kutaamaliana na watu wote kwa ujumla limepewa kipaumbele, mpaka Mtume wetu Muhammad asema miongoni mwa maamal au nimeona ya kwamba mambo mengi yatakayoingiza wengi janna ni taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mungu na tabia njema. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo litakalokwenda kufanya mizani zenu siku ya kiyama ziwe nzito katika amali zenu, husnul khuluq, ni tabia njema. Bal katika hadithi nyingine anasema Mtume sallam, inna akramakum ahabbukum ilayya wa aqrabakum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, ninayempenda zaidi kati yenu nyinyi umma wangu, kati yenu nyinyi, na atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya kiyama, basi ni yule atakayekuwa na tabia njema kati yenu. Ndugu zangu, Muislamu hatopewa zawadi bora na Mola wake kama kupewa tabia njema, sababu mtu mwenye tabia njema anaweza kufikia kwa tabia zake njema darajatu saimul qaim, akafikia daraja yule mwenye kusimama usiku na mwenye kufunga mchana. Mpaka hapa nafikiri nimeweza kuweka sawa ama nimeweza kuwafahamisha umuhimu wa akhlaq au umuhimu wa kuamiliana na watu vizuri katika dini yetu. Bila ya mtu kuwa na muamala mwema, ndugu zangu, basi huenda ibada zake zote zikaenda zikamalizika kwa watu, ikiwa atakuwa ni mtu mwenye kuishi na watu vibaya. Ndipo kuna msemo mimi hupenda kusema, ni afadhali ndugu yangu Muislamu kupatikaniwe baina yako na Mungu wako mapungufu. Mwenyezi Mungu ni huru, haulizwi analolifanya, anaweza kukusamehe madhambi yako yote. Bali mwenyewe kasema katika hadithul Qudsi kwamba mja wangu anaweza kukuja siku ya kiyama na mfano wa mchanga wa ardhi dhambi, lakini mja huyu akaja hakunishirikisha, naweza kumpa mimi msamaha sawa na madhambi alionayo, nikamsamehe na nikamuingiza janna. Mwenyezi Mungu ni muweza kuyafanya hayo. Kwa hivyo Kuwa na kasoro baina yako na Mola wako ni afadhali kuliko kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na una makasoro na chuki na vita na dhulma baina yako na ndugu zako ama na wanadamu wenzako. Hatari yake ni kubwa zaidi. Kama sijaeleweka nitarejelea hili kwa sababu ni muhimu. Wengine huwa hushindwa kufahamu, wakaona shekhe, mbona uvuka mipaka, wasema afadhali baina yetu sisi na Mungu. Narudia tena nikisema afadhali baina ya sisi wanadamu na Mungu kuwe na makasoro kuliko baina ya sisi na watu. Mungu ana uwezo wa kutusamehe, lakini watu siku ya kiyama hakuna atakayemsamehe mwenzake. Al-akhillau, Mwenyezi Mungu asema mandugu siku ya kiyama watakuwa ni maadui baina yao, illa almuttaqin. Kwa hivyo ikiwa uliwafanyia wanadamu dhulma, hatari ipo. Usipowaomba msamaha duniani, usiporejesha haki zao, usipoishi na wao vizuri, siku ya kiyama ndugu zangu utakwenda kulipa thawabu zako zote. Kwa hivyo tujaribuni, wala tusilione hili la akhlaq kwamba ni jambo dogo, ukajipamba na makanzu, ukajipamba na kwenda kuswali alfajiri na kuyafanya mazuri, umra haikutoki kila mwaka, lakini ukashindwa kuamiliana na watu vizuri. Mke wako hana raha na wewe kwa sababu hujui kuishi naye, watoto wako hawana furaha kwa sababu hujui kuishi na wao na kuwapa haki zao, majirani wanakulaani, ukienda kazini wafanyakazi wote walalamika kuhusu wewe, dhalim mkubwa wewe, ulimi wako mchafu, taamuli yako na watu mbovu, huna ahadi, huna amana. Basi ujue ndugu yangu utakwenda pabaya mno kesho yaumul kiyama, wala usishughulike na ibada zako nyingi, zote zitakwenda kuwa sadaka za wengine hizo. Ndugu zangu, tukija hasa kuzungumzia alaka, ni kwamba Muislamu anaweza kuishi mahali ikawa anaishi na Waislamu watupu. Hapo anatakiwa kuishi na wao kuwema na kufarikisha au kutofautisha baina ya wale Waislamu huquq zao. Kuna Waislamu ambao ni rahim yake, ni arham zake, watu wake wa karibu, itakuwa yeye wale wana haki kubwa zaidi. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, wake zake, ndugu zake, mashangazi zake. Kuna na Waislamu ambao hakuna alaka ya kirahim, lakini ndugu zao Waislamu. Basi innamal mu'minuna ikhwa, la yadhlimuhu wala yuslimuhu wala yakhdhuluhu, hafai kumwacha, hafai, lazima mnusuru, almuslim akhul muslim. Au utapata kuna aya nyingi na hadithi nyingi zazungumzia kuhusu masala ya Waislamu watakiwa waishi vizuri. Lakini pia saa nyingine Muislamu anaweza kuishi mahali kuna binadamu ambao si Waislamu. Sasa hapa nataka niwaambie jambo moja ndugu zangu. Hivi Muislamu anatakiwa aishi vipi na yoyote ambaye ni mwingine? Ikiwa kuna binadamu ambaye si Muislamu, alaka ya Muislamu na yeye ni alaka ya uadui tu, ama taweza kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa alaka bora zaidi au alaka nzuri? Kwanza kwa ujumla nitakuambia undugu unagawanyika. Kuna undugu wa dini. Undugu wa dini ni undugu wa iman, na ndio undugu wenye nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Kwa hiyo undugu huu ni undugu wa kiimani, kwamba wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wamekuwa ni ndugu, na undugu huu ni undugu wa kiimani, na tumesema undugu huu una thamani na una daraja zaidi mbele ya Allah hata kuliko undugu wa nasaba. Lakini tusisahau kuna na undugu wa kibinadamu, kwamba binadamu na binadamu ni ndugu. Kule kwamba wao ni wanadamu tayari wamekuwa ni ndugu. Na utapata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumiliza mitume na kathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu amemtuma Nuh kwa watu kwa kaumu Ad. Mwenyezi Mungu asema wa ila Ad akhahum Nuh, na kwa kaumu Adi Mwenyezi Mungu alimtuma akasema ndugu yao, akhahum, ndugu yao. Sasa ndugu yao vipi na wakati Nuh ni Muislamu tena mtume wa Mungu, na wale kaumu wake Adi ni makafiri, lakini Mwenyezi Mungu alitumia neno akhahum, ndugu yao. Kwa nini iwe ndugu yao? Ni kwa sababu huu ni undugu wa kibinadamu. Wa ila Thamud akhahum Saliha, kumbukeni Mungu alipotuma kwa kaumu Thamud ndugu yao Salih. Huu ni undugu wa kibinadamu. Undugu huu wa kibinadamu lazima tuheshimu, na ndio utaona hata Waislamu na mashaikh walipogawa zile hukuk za jirani, waligawa sehemu tatu. Kuna jirani Muislamu kisha ndugu. Kuna jirani ambaye ni Muislamu lakini si ndugu. Kuna na jirani ambaye ni jirani tu, yeye si Muislamu wala si ndugu. Wote hao wana haki zao. Yule jirani ambaye ni Muislamu kisha ndugu yako kwa kizazi, kisha jirani yako, ana haki tatu. Yule ambaye ni jirani kisha ndugu yako Muislamu lakini si kwa kizazi, ana haki mbili. Kisha kuna yule jirani ambaye si Muislamu, ana haki ya ujirani, ana haki moja. Zote hizi zimezungumzwa. Ni lazima tuchunge haki za ubinadamu, wale binadamu wote tuishi nao. Ndugu zangu, tusiwe na fikra za kuona kila anayetukhalifu ni adui. Leo mimi wallahi napongeza sana aliyechagua mada hii, kwa sababu licha leo sisi kuzungumzia kuhusu kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, kuna ndugu zetu Waislamu leo kila aliyemkhalifu hata katika masala ya fiqh tayari ni adui yake. Sikwambii anayemkhalifu dini, pengine ni Shafi'i, pengine huyu ni Abu Hanafi, au pengine huyu ni Hanbali, au huyu ni Maliki, au hata masala madogo. Yani kuna kadaya mathalan ina wujhat nadhar za mashaikh mbalimbali, huyu anasema hii linafaa, hili halifai. Leo jinsi tunavyoishi Waislamu, sijui sababu ni nini, ni ujahili, kutojua dini yetu, lakini imekuwa leo ni mujarrad ya kwamba mtu huyu akukhalifu wewe katika haya masala, pengine ni masala madogo sana, hayako katika misingi ya dini, lakini tayari anageuka kuwa ni adui. Sasa ikiwa hili limepatikaniwa katika Uislamu, basi ni aula zaidi sisi kuzungumzia kuhusu alaka yetu na wasiokuwa Waislamu. Sasa watu kama hawa yataka tuwaambie, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi nafasi ya kuamiliana hata na wasiokuwa Waislamu ambao tumetofautiana nao katika dini, je, ndugu zetu Waislamu? Je, wale tuliotofautiana nao katika fiqhi au katika masala ya khilaf baina ulama au katika masala ya furu' katika ibada, kwa nini wasiweze kuwa ni ndugu zetu? Sasa hapa ndipo ninaposema tunatakiwa tuwe ni wenye kufahamu mambo na kuelewa dini. Dini ina mafahimu, lazima tuelewe. Mwenyezi Mungu ataka sisi tuamiliane hata na wasiokuwa sisi. Kwa mfano, twende kwenye Qur'ani tuone jinsi gani Mwenyezi Mungu atueleza sisi kuhusu wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu amewagawa hawa watu sampuli mbili. Kuna wale ambao si Waislamu maadui, na kuna wale ambao si Waislamu si maadui. Kuhusu wale ambao hawatupigi vita sisi, Mwenyezi Mungu ashaeleza kwenye Qur'an, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hajawakatazeni nyinyi juu ya wale ambao hawawatoi katika dini yenu wala hawawapigi vita. Mwenyezi Mungu hajawakatazeni nyinyi watu hao kuweza kushirikiana nao na kuweza kuwafanyia mazuri na kuwafanyia uadilifu. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Kuwafanyia wema ni nini? Kuwapa zawadi, kuwatembelea wanapokuwa wagonjwa, kuwapa pole wanapofiliwa, isipokuwa katika lile ambalo dini imetutahadharisha. Kukaa nao kwa uzuri, kukaa nao kibinadamu, kutowaudhi na kuwafanyia ubaya wowote. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia. Kina nani hao? Wale ambao si Waislamu. Bali ukija ukiangalia katika masala ya ndoa, katika masala ya kijamii, Mwenyezi Mungu ametupa sisi ruhusa katika hawa ahlul kitab, twaweza sisi kula nyama zao, ni halali kwetu, bali mpaka kuoa wanawake yao kwa masharti wawe ni wanawake muhsanat, waliojihifadhi, wasiofanya machafu, tunaweza kuwaoa. Hebu niambie, unapomuoa mwanamke katika ahlul kitab, au ni Yahudi au Nasara, kwa wewe umejenga familia, hii ni jamii. Ujue yule mke uliyemuoa ana kaka zake, wale kaka zake wote wanageuka kuwa ni mashemeji zako, baba yake wakwe, watazaliwa watoto, wale watoto watawaita wale kaka zake wajomba na dada zake ni mashangazi. Na wale watoto, wewe ni baba, ndugu zako wa kiume ni maami na ndugu zako wa kike ni mashangazi. Sasa mtoto huyu apata wajomba zake si Waislamu, maami zake ni Waislamu. Hebu niambie, dini yetu ya Kiislamu ilikuwa ituelekeza wapi hapa?
Bila shaka hii ni alaka ya watu kuishi kwa wema. Inabaki albara vile vile ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, juu ya kukanisha kwao la ilaha illallah, lakini unaweza ukamuona. Ama hivi mwataka kuniambia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alikusudia sisi tuwaoe usiku, usubuhi tutiane makonde, au usubuhi tupigane, au mimi ni basi tu na mke wangu nikimuona mjomba niwe nampiga? Ilifikia marhala vijana wetu wa Kiislamu kutoelewa masala kama haya, wakapata ufahamu mbaya wa kuona ya kwamba kila anayewakhalifu ni adui, kila kafiri ni adui, kila siku Muislamu hatutaki kuishi naye vizuri, tusimpe salamu, tukae mbali. Mpaka wengine wakatoa ahadithi ambazo zilikwenda na wakati fulani kwa sababu fulani, wakataka kuzitabikisha kila mahali. Leo kuna vijana wanaoishi Europe, wanaoishi Amerika, yasikitisha, unawasikia wanasema hata yu'tu aljizya an yadihum saghirun, hawa ni makafiri mpaka walipe jizya, na wamesahau kwamba yeye anaishi, anaongozwa na hiyo dola ina wenyewe, na yeye analipa taksi kuishi hapo, kisha bado yeye anazungumza aya kama hizo. Kutofahamu dini, ndugu zangu. Au anazungumza jihadu talab, lazima tutoke tukakomboe. Kama Ufaransa watakwenda kuwakomboa kina nani nchi ambao ndani ina 5 million Waislamu, wewe utakwenda kumkomboa nani hapo? Waislamu lazima waisome dini yao na waelewe makafu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukirudi katika qawaid Qur'ania utapata Mwenyezi Mungu asema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, waambieni watu maneno mazuri. Watu hapa ni watu wote, kila mtu ataka kuambiwa mazuri, kila mtu ataka kuambiwa yenye kumfurahisha, na hakuna mtu anayetaka kuambiwa mabaya, hakuna mtu anayetaka kuambiwa yenye kuudhi. Na Waislamu ndugu zangu, nyinyi mnaonisikiliza, mnaoishi katika nchi zisizokuwa Waislamu, mjue nyinyi ni wajumbe huko mulipo kwa wale wote wanaoishi huko. Aidha mtakuwa ni wajumbe watakaotoa sura nzuri ya Uislamu au mtatoa sura mbaya ya Uislamu. Mtaufanya Uislamu usifiwe au Uislamu utukanwe kutokana na kuamiliana kwenu na hao watu mnaoishi na wao. Basi mimi nasaha yangu jamani, someni dini yenu vizuri, muifahamu, muielewe. Msikubali kufundishwa na watu wenye kuiendesha dini kwa hamasa, bila ya ilmu na kuwa na emotion, bila ya kufikiria, mkatoa picha ikanasibishwa na dini, na wakati dini yetu iko mbali na mambo kama hayo. Nyinyi mtabeba masuhulia makubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka muwe ni wajumbe, mpaka watu wakiwaona nini waseme kwamba ikiwa Uislamu au Uislamu ni huu, basi hakika Uislamu ni dini nzuri, kwa sababu tumewaona wenye dini hii ni watu wazuri, wenye tabia, wenye kuamiliana na watu. Ni aibu leo kumuona mwanamke au mwanamume asiyekuwa Muislamu akapita mbele za Uislamu na aweze kuwa mkuu. Good morning, habari ya asubuhi, hamjambo, mnyamkuaje? Kisha tumuone Muislamu eti kwa kuwa yeye ni Muislamu, kwa ndevu zake na kanzu yake amepita kanuna kama simba. Ukimuuliza kwamba yeye lazima hao ni kafiri tuwafurie. Huu ni kinyume kabisa na dini. Tusishindwe na wasiokuwa Waislamu. Sisi ni aula zaidi kuwaonyesha watu risala alamia ya ibtisamu na kuambia kwamba huku kuwachekea pia sisi kwetu ni dini na ni ibada, kwa sababu mtume wetu Muhammad katufunza la tahqiranna min al-ma'ruf shay walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau jema hata kama nikukutana na mtu ukamwonyesha tabasamu. Tabasamu kwetu Waislamu ni risala international message, risala alamia, haihitaji tafsiri. Ukamchekea Mchina, ukamchekea Mwafrika, ukamchekea Mzungu, anafahamu kuwa unampa message nzuri. Lakini ukinuna na Mungu amekupa na ndevu na umefura, wallahi, badala ya kuwaleta watu karibu utawakimbiza, kisha msingizie kwamba ni Uislamu. Uislamu hauko hivyo. Kama wewe unaona Uislamu kufura, utafute ni mtume gani unayemfuata. Lakini kama ni Mtume Muhammad, kwingi alikuwa ni mtu wa kutabasamu. Hakika tabia za mtume ziliweza kuwasalimisha wengi. Usisahau hilo kwamba mtume aliishi na Makureshi, mtume aliishi na Mayahudi, mtume aliishi na Wakristo, mtume aliishi na Wanafi, lakini hakuna anayeweza kumtaja mtume sallam kwa ubaya. Nafikiri ndugu zangu, kwa siku hii ya leo, kutokana na haya ambayo nimeeleza, nina imani tumeweza kufahamu mengi, na imekurubia hapa kwetu msikitini kuadhini sasa hivi. Kwa hivyo tuta stop kidogo tuadhini, alafu tuna dakika 10 peke yake au dakika 15, labda kama mtaangalia mambo ya maswali na kuna lolote lingine tutazungumza. Kwa hiyo tutaadhini dakika moja hapa alafu tuendelee.
Naam, shukran Sheikh. Nashukuru kabisa kwa wadhi wako kwamba ni maneno matamu, wengi tumeelimika zaidi kwa wadhi wako wa leo, na tunazidi kuzitoa shukrani kwa niaba ya waandalizi na vile vile ndugu zangu wasikilizaji wote hapa kwenye line.
Ndio, naam.
Kama ulivyo tunasihi na kutuelekeza, kweli nategemea ndugu zangu wameweza kupata faida kubwa, na tunazidi kuombea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kukujaza ilmu ambayo kwamba itanufaisha jamii.
Amin ya Rabb.
Ndio ndugu zangu Waislamu, kama tulivyomsikia shekhe, ni muda wa adhana huko nyumbani. Tungepumzika kidogo, tukampa dakika kama ngapi hivyo alivyotufahamisha, dakika 10 15. Utakuwa na masuala kama kuna yoyote ambaye kwamba ana suala kulingana na maudhui ambayo kwamba shekhe amezungumzia, unaweza ukatuma masuala yako. Tunao utaratibu ambao kwamba tunaotumia kila siku ni kuwa unaweza ukatumia namba ya Sheikh Omar ambayo kwamba ni 202 262 5134, ama namba yangu ukatumia 512 267 7009. Ujumbe wako ili tuweze kufungulia laini yako uweze kuuliza swali lako kwa shekhe, ama vile vile kwa wale ambao kwamba wanatumia unaweza ukatumia message kwenye group la Kiswahili Halaqah ili tuweze kusomea swala lako kwa shekhe ataporudi inshallah. Karibuni. Muda wa shekhe ni mfinyu, kama alivyozungumzia, ametupa dakika 10 15 kwa masuala. Karibuni inshallah.
Naam ikhwani,
Naam Sheikh. Ndio.
inshallah kama kuna swali yoyote inshallah mnaweza mkauliza inshallah.
Naam, kuna suala naona ndugu yangu Isa ana swali.
Naam.
Sheikh Isa, karibu, line yako iko wazi.
Naam, tuna dakika 5 peke yake ya sala.
Na ndio.
Naam.
Sheikh Isa, line yako iko wazi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, napenda kushukuru sana kwa waadhi wako wa leo.
Kwa kweli umetupa kitu kizito, yani kama wanavyosema Waswahili. Jazakallahu kullu khair, tumefaidika sana yani.
Amina.
Ukiangalia katika mawaidha umezungumzia katika muamala kwa haraka haraka na muda wa kusali kurudia, nilikuwa nasema hivi kwa sasa kwa sisi Waislamu kati yetu unaweza kumuona baadhi ya Waislamu afadhali asikasiriki kumuona Muislamu hasomi Qur'ani au hasali, lakini kwenye siasa kwa mfano mambo kama vile hayo yuko tayari akukasirikie kwa sababu hupendi chama fulani au unamchukia rais fulani, na hayo matatizo yanatukumba sisi hasa katika wengi wetu kutoka katika nchi za huko Afrika.
Ndio. Ndio.
Swala hilo shekhe, sijui nalizungumzia vipi, japokuwa tunaelewa kama Uislamu umegusia tuwafanyie muamala watu wazuri kama majirani zetu, lakini kuna wengine vile vile ambao sio wazuri, wanakusukuma katika njia ambayo sio ya kheri, vile vile watu ambao watu kama wanasiasa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Jazakumullahu khairan.
Ndio. Katika dini alhamdulillah, dini yetu imetufundisha katika kuamiliana na watu, kila mmoja anaungwa kwa kiasi cha wema wake na kila mmoja anakatwa kwa kiasi cha ubaya wake. Dini yetu inayo nafasi ya mtu kumkata mtu na kutokuwa naye karibu kwa maslaha, kwa lengo la kutaka kumrudisha kwa Mwenyezi Mungu. Na dini yetu inayo nafasi ya sisi kumuunga mtu na kuwa naye karibu sana kwa sababu ya wema wake. Kwa hivyo hata ikiwa ni wanasiasa tunawatofautisha. Kuna mwanasiasa Muislamu, kuna mwanasiasa asiyekuwa Muislamu, kuna Muislamu aliyeshika dini, kuna Muislamu ana udhaifu. Hawa wote lazima tutofautishe katika kushikana nao. Yule tunayemuona hakika kwamba kuwa naye karibu ni madhara kwa umma, tunajitenga naye. Na yule tunayemuona kwamba kuwa naye karibu katika dini au katika umma kuna maslaha kwetu, tunakuwa naye karibu. Kwa hiyo hapa munaangalia yale yaliyo masalih kwenu. Kwa hiyo kila mmoja anakatwa kwa kiasi cha yale madhambi anayoyafanya. Ama leo Waislamu kuishi ya kwamba wale ambao wanafanya madhambi, wanafanya maasi na wanafanya makosa na madhalim, wanakaa na wao wanacheka, lakini wakija kwa ndugu zao Waislamu wako tayari wao kuwakata labda kwa baadhi ya makosa madogo madogo. Hilo tayari ni kosa na ni kuonyesha ule udhaifu wa iman ambao sisi tuko nao Waislamu leo. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan ya akhi.
Naam, ndugu zangu Waislamu, shukran Sheikh kwa kujibu swala hilo. Kama tulivyomsikia Sheikh ni kwa muda ni mfinyo kwa wale mwenye maswala, inshallah mngejitahidi tuweze kuokoa muda. Karibuni.
Naam.
Naam, nategemea labda watu wanahofia kwa sababu ya muda wa sala. Sheikh, sijui kwamba unaweza ukatekeleza ibada baadaye ukarudi kama utakuwa na nafasi, ama ndio muda utakuwa umemalizika.
Utakuwa umemalizika kwa hakika, lakini kama mtaniandikia yale maswali kisha labda niyajibu kwa message, alafu mnaweza mkawatumia kwa zile group zenu za WhatsApp, haina shida inshallah.
Naam. Sawa inshallah. Sawa sawa.